Katika video hii utajifunza namna gani ya kudesign business card ndani ya Adobe Illustrator kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu Joel Kadaga, content creator. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Business card hii ambayo tunaenda kudesign leo ni sehemu tu ya content na mwongozo mkubwa ambao tunawapa watu wanaojifunza graphic design coaching kupitia program zetu. So kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kama utapenda kuwa miongoni mwa wanafunzi wetu ambao tunawasimamia na kuwafundisha program za coaching, basi unaweza kujiunga na programu yetu kwa kujisajili kupitia linki ambayo iko katika description hapo chini. Bonyeza hiyo linki, then utajaza fomu ambayo itakuuliza maswali kadhaa. Baada ya hapo tutaweza kuwasiliana na wewe ikiwa utakidhi vigezo vya kuingia kwenye programu yetu ya coaching. So bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye screen yetu ili uweze kuona namna ambavyo unaweza ukadesign business card. Na hii ndio business card ambayo tutaenda kuidesign kwenye video ya siku ya leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So unaweza ukaona ni very simple, lakini iko very clean, inasomeka vizuri na mtu ukimpa direct anaweza akajua details zote ambazo zinahusu biashara yako au association yako. Yes, twende moja kwa moja tukaanze kujifunza namna ya kudesign. So unakuja file, utasema new. Ikishafunguka utaenda kwenye print kwa sababu ni document ya kuprint. Kitu cha msingi kinachofuata ni setting ya jina la project. Kwa hiyo hapo utaandika Moria business card. Business card, then kwenye vipimo sasa. Business card mara nyingi tunaweka kwenye inchi, kwa hiyo hapo utaweka kipimo kiwe kwenye inches, then hapo utabadilisha iwe inchi 2, halafu hapa kwenye height weka 3.5. Lakini hii business card ni landscape, kwa hiyo utakuja kubadilisha kwenye orientation utaweka landscape. Kwa wakati mwingine unaweza ukaandika 3.5 kwa 2 inakuwa kama hivi. Lakini artboard utaweka 2 kwa sababu business card inakuwa ina pande mbili, kuna upande wa mbele na upande wa nyuma. So vitu vingine hapa kwenye color mode hakikisha iko CMYK kwa sababu ndio inayotumika kwa ajili ya print. Resolution hapo unaweza kuweka kuanzia 150 na kuendelea, 300 it's okay. So nitaweka 150 kisha nitasema create. Kwa hiyo itafunguka na kwenda kuonyesha page nyingine, page ya pili ambayo itaonekana kama hivi. So kwanza kabisa uta control R ili uweze kuseti ruler sehemu ambazo project zako itaishia. Utaweka hivi, utakuja na hapa utaweka hivi, na hapa utaweka ruler, na upande wa chini pia utaweka ruler kama hivi. Utachukua ruler nyingine utakuja kuweka kwenye artboard ya pili, utakuja kuweka kwenye artboard nyingine hii hapa. So basically hii inakuwa ina upande wa mbele na upande wa nyuma. So nita select zote alafu nita control 2 au nita lock. So baada ya hapo tukija kwenye hii original project ambayo tumeifanya, unaweza ukaona kuna detail, kuna logo, kuna nini. So kwanza kabisa kuna logo hii. So nitakachofanya, unachofanya unaweza ukaja hapa. Yes, kama hivi. Kwa utakachofanya ukiwa kwenye project yetu utakuja file, place ili tuweze kuimport logo ambayo tumeitumia kudesign. Business card hii hapa, links. Yes, logo yetu ni hii. So nitai double click logo alafu nitakuja nitai place hapa kitu kama hiki. Yes, then nitaiweka katikati alafu nitaisogeza kama hivi. Kitu kingine nitakuja kwenye shape tool ambayo ni rectangle, nitachora au nitatengeneza shape ambayo ina fit design yetu yote kama hivi. Baada ya hapo nitachukua color picker, nitapiki rangi hii ya kijani. Then baada ya hapo nitaselect, nitarudi kwenye opacity, nitaweka 3. Yes, opacity nitaacha 3 kama hivi. Baada ya hapo nita control 2, nita lock. Yes, baada ya hapo nitaenda hapa chini nitachora. Ukiangalia kwenye hii design original kuna shape kama hii imechorwa hapa. Kwa hiyo nitakuja huku kwenye shape tool nitachora kitu kama hiki, kitu kama hiki. Sasa tukaweka mpaka hapa. Lakini hii shape nitaziduplicate ziwe mbili, nitashikilia alt kisha nitavuta hivi na baada ya kuselect kwa nitazigusanisha hivi, kisha nitakuja nitamselect, nitamsogeza Kama hivi. So baada hapo nitamselect huyu, nitakuja kwenye hii direct selection tool. Nita select point hii hapa, nitai double click, alafu nitaipeleka kulia kama hivi, kitu kama hiki. Lakini pia nitakuja huyu, nitamshikilia, nita double click hii point pia na yenyewe nitaipeleka mpaka hapa kama hivi. Then nitakachofanya nitarudi kwenye hii selection tool ya kawaida, alafu nitamrudisha huyu nyuma kama hivi, na huyu pia nitamrudisha, naweza nikasogeza kidogo, yes, kama hivi. So baada ya kumchora huyu nitamselect, kisha nitakuja kwenye color picker, nitapick rangi nyekundu. So nitamclick hivi, nitaweka rangi red kama hii, so itaonekana kama hivi. Then nitakuja kwenye sehemu ambayo nilihifadhi text zangu, hii inaitwa notepad. Kwa hiyo nitakuja nitazicopy hizi text kuanzia kwenye jina, nitakuja kwenye title nitacopy, nitakuja kwenye namba ya simu nitacopy website, nitacopy email pamoja na address. So nitarudi hapa kwenye design yangu, nitakachofanya nita select text tool, kisha nitapiki kama hivi kama nataka kuandika, kisha nitabonyeza alama ya window na V. Baada ya hapo nitapata sehemu ambayo naweza nikapaste nani zote. Kwa jina ni hili hapa, nitapaste kama hivi. Kisha nitakuja nitaandika font ambayo naitumia, nitatumia Raleway hii hapa, lakini pia nitakuja kwenye type nitaibadilisha iwe herufi kubwa kama hivi. Yeah, so itakuwa kama hivi. Nitamshusha chini kidogo, lakini nitapunguza size. Yes, at least yawe 10. Kisha nita duplicate, nita double click huyu, nitabonyeza alama ya window na V ili ni paste title yake ambayo ni hii, ambayo hii sasa nitaipunguza size. Yes, nitaweka size kama hii, lakini pia weight ya font pia nitabadilisha, nitaweka regular. Yes, nitapata kitu kama hiki. Baada ya hapo hizi nitachange color, nitaweka rangi hii hapa. Then nitashuka chini tena. Kinachofuata baada ya hapo, tukirudi kwenye design yetu original, kuna namba ya simu, website na email. Kwa hiyo nitakachofanya, nitamchukua huyu, nitamvuta kwa, nitashikilia alt ili ni copy, nitashusha chini, nita double click, alafu nitabonyeza alama ya window na V ili nichukue namba ya simu ambayo nitaiweka hapo, lakini hii nitabadilisha font. Badilisha font kidogo ambayo namba zake zitaonekana vizuri. Naweza nikazoom kidogo kwa control pamoja na alama ya plus kwenye keyboard, so nitasogeza hivi. Baada hapo nitashusha chini tena. Baada ya namba ya simu inayofuata ni nini? Ni website. So website hii hapa nitaipaste na yenyewe, lakini website hii nitapunguza size pamoja na weight. Kwa mfano nitaweka regular, kisha nitapunguza tena size, au naweza nikaacha hiyo ya 5. Yes, 4 inatosha. Lakini pia nita drag tena kama hivi ili kucopy, ili niweze kutengeneza sehemu ya kuweka email. Nitabonyeza alama ya window na V ili niweze kupata vitu vyote ambavyo nilipaste kama hivi. So hapa nadhani nitakuwa nimebakiza address. So address pia nita select huyu email, nitashusha chini, nita double click, nitabonyeza alama ya window na V, kisha nitabonyeza paste kama ya nita select. So huyu nitamshusha chini ambaye ndo address yetu. Nitakachofanya nitamshusha chini huyu na huyu pia. Yes, kama hivi. Baada hapo nita select address, nita select email, nita select website na namba ya simu, halafu nitawa align left kama hivi. Halafu nitasogeza kidogo hivi. Yes, so baada hapo huyu nitaweka rangi nyeupe au rangi hii hapa white. Lakini nitahakikisha opacity iko 100. Kitu kama hiki. Baada ya hapo kilichobaki inabidi niweke icon. So nitakuja file, nitasema place ili niweke icon zenye Ambazo zinaonyesha namba ya simu. Kwa mfano hapa ni call action, kwa icon huyo hapa nitamchukua. Hii ni PSD by the way. Kwa kama ume download PNG au aina yoyote kwa SVG zote unaweza uka import. Kwa mimi nilizitengeneza kwenye Photoshop. Kwa nita place kisha nitaweka kama hivi. Ukitaka kupunguza size utashikilia Alt na Shift kisha unapunguza size kama hivi. Na pia wakati mwingine ili uwe smart zaidi hapa unaweza ukaongeza ruler nyingine ukaweka kama hivi, ukaweka ruler ili zote zianzie hapa kama hivi. Unaweza ukapandisha juu. Lakini nitakuja kwenye website pia nitasema file, nitasema place linked. Baada hapo utaleta yes ni website eh? Yes, hapa global screen green, alafu nitai select kama hivi. Tutampunguza size kidogo. Yes, unaweza ukaselect na huyu, kahakikisha umewaline kama hivi sawa, na huyu pamoja na huyu na waline hapa wawe sawa. Kwa mwisho ni email, tutakuja file, tutasema place, tutafuta email ambayo ni hii hapa. Yes, tuta double click kama hivi na kisha tutamplace hapa. Kisha wote tutahakikisha tumewaselect, wamealign, wamepangana sawa. Chini hapa pia tutaweka location, tutakuja file, tutasema place ambayo ni address by the way. Location huyu tutamsema place, lakini nitakuja nitamcholea kama hivi. So hawa wote nitawaselect kama hivi, kisha nitasema nitawaline kushoto basically, na hawa nitawaline kushoto, alafu baada ya hapo hawa pamoja na huyu nitawaline center kama hivi waweze kuwa sawa. Sawa, so unaweza ukaona upande wa mbele is almost done na web nani yetu business card yetu ina muonekano mzuri kama hivi. So kitu kingine ambacho unaweza ukafanya upande wa mbele, by the way tumemaliza font size, tumemaliza kwa maana upande wa yes, kila kitu kiko sawa. So tutarudi upande wa nyuma ambao ni upande wa business card wa nyuma. Kwa hiyo hapa tutakachofanya, tutakuja hapa kwenye shape tool, tutachora rectangle nyingine ambayo ina fit hapa. Tutabadilisha rangi, tutaweka green. Then baada ya hapo tutachukua hii shape, tutaicopy, tutaidrag tu hivi, kisha tutaisogeza kama hapa. Lakini kwa sababu iko nyuma, unachofanya unaweza uka right click alafu ukasema arrange bring front ili ipande juu kama hivi. Kisha tutaisogeza kama hivi iwe ndefu kama hivi. Baada hapo kuna maneno by the way huku nitayakopi haya. Kwa hiyo unaweza ukachukua maneno popote pale ambapo naona utayapata au unakuwa umeandika yote. Mimi nitayachukua haya, nitakuja nitayapaste hapa. So naweza nikasogeza tena kidogo hivi. Kitu kingine naweka tena logo hapa. Kwa hiyo nitakuja file, nitasema place. Yes, logo hii, double click, kisha nitakuja nitaiplace hapa hivi. Kwa naweza nikaweka katikati kama hapa, kisha nitamselect huyu, nitahakikisha wako center kama hivi. Yes, kwa unaweza ukaona business card yetu iko vizuri kabisa na tumetumia muda mchache sana kuweza kuidesign. So baada ya hapo ukishamaliza, ukishakuwa satisfied, by the way unaweza uka preview, unaweza uka select huyu ukaja view, ukasema presentation mode, unaweza ukaona namna ambavyo business card yako inaonekana upande wa mbele na huu ni upande wa nyuma. So very neat na iko very clean, information zinasomeka na zinaeleweka na mtu kwa haraka zaidi anaweza kupata information zote ambazo ulikusudia aweze kuziona. So baada ya hapo tukishamaliza, hatua ya mwisho ni kusave, na kwa sababu hii ni document kwa ajili ya kuprint, tuna save kama PDF. So utakuja file, utasema save as, then naweza nikaandika final. Utaweka hapa kwenye business card, kisha nitasema kwenye save as type tutaweka kwanza tutasave kama file AI kwanza, tutasave kwa maana ya Adobe Illustrator file. Yes, baada ya kuisave kama Illustrator file, kishamaliza tunakuja file, tutasema save as. Hapa tunaisave kama document ya PDF sasa kwa ajili ya kuprint. So utasema save as type PDF final kama hivyo ulishaweka, then tutakuja tutasema save.
Itakuletea download nyingine, high quality print, then utasema save PDF. Utaipa muda itaweza kusave, na ikimaliza sasa itakuwa tumemaliza kazi. So kama nilivyokuambia, hii ni sehemu tu ya vitu ambavyo utajifunza kwenye programu yetu ya coach. So hii ndio business card ambayo tumeidesign kwa kutumia program ya Adobe Illustrator. So kama nilivyosema, hii ni sehemu tu ya baadhi ya vitu ambavyo unaweza kujifunza, na kama utapenda kujiunga na programu yetu ya coaching, kama nilivyokuambia, link hiyo katika description hapo. Bonyeza hiyo link ili uweze kupigiwa simu kuweza kupewa maelekezo zaidi ya namna ya kupursue programu hii. Lakini kuna video nyingi sana ziko katika chaneli hii, unaweza kutazama zaidi na kujifunza vitu vingi. Usisahau kusubscribe, lakini pia share na mtu yeyote ambaye unaamini anatamani zaidi kujifunza vitu hivi. Lakini katika sehemu ya comment niambie kama umependa na kujifunza kupitia video ya siku ya leo. Sina la ziada, see you next time.